Nizungumze tabia ya furaha. Tabia ya furaha ni kitu kingine chenye nguvu, kitafufua mambo yaliyokufa. Tabia ya furaha ni kanuni yenye nguvu, ni kanuni yenye nguvu ya kufupisha njia ndefu. Tabia ya furaha ni kitu kingine kitafanya mambo yaliyoharibika kuwa mazima tena. Tabia ya furaha ni kitu kingine kitakupelekea wewe kufikia malengo yako kabla ya wakati wako. Tabia ya furaha. Tukisema furaha, tunasema shangwe, shangwe. Tukisema furaha, tunasema moyo wa shangwe, roho ya shangwe, roho ya shangwe, maisha ya shangwe, moyo wa furaha. Au tukisema furaha, tunasema dhamira ya ndani, dhamira ya ndani, dhamira ya ndani inayotengeneza kicheko, kicheko, kicheko katika maisha, kuimarisha upendo usiohesabu mabaya. Furaha, furaha ndiyo silaha pekee yenye uwezo wa kuimarisha imani ya mtu katika Kristo Yesu. Mtu yeyote asiyejenga tabia ya kufurahi, imani yake katika Kristo Yesu haiwezi kuwa imara. Furaha ndiyo tabia pekee yenye nguvu, yenye nguvu na uwezo wa kuimarisha imani ya mtu katika Bwana. Furaha ndiyo ishara pekee yenye nguvu kuimarisha matumaini ya yale tunayoyaamini, ya yale tunayoyangoja kwa Bwana, ya yale tunayotazamia katika ahadi na maandiko. Furaha ndiyo ishara pekee, ndiyo ishara pekee kwa mtu kuwa hodari katika imani, kuwa na matumaini na kusema atanijibu Bwana, atanipokea Mungu, hata nyamaza mara hii kwa ajili yangu. Furaha ndiyo nguvu pekee, ndiyo ishara pekee itafanya kiwango cha imani ya mtu kuwa halali, kuwa sahihi. Ishara ya kuwa tulipewa kumwabudu Mungu, ishara ya kuwa tulimwabudu Mungu aliye hai ni kiwango cha furaha majumbani mwetu. Ishara pekee inayoweza kuonyesha kwamba watu hawa walitoka mahali paitwapo kwa jina la Bwana ni kiwango cha furaha tuliyo nayo. Ishara inaonyesha kwamba